Kama utakumbuka msanii Ben Pol ni mmoja wa wale watu ambao walinusurika kuweza kwenye ajali ambayo ilitokea kule Mbudya akiwa kwenye boti na nini akazama, lakini baadaye akaweza kuokolewa na akawa mzima vizuri, akapewa huduma akapona. Hivi karibuni umeona kifo ambacho kimetokea cha ambaye alikuwa mtayarishaji wa muziki Pancho Latino, na kilikuwa kimetokea kule kule Mbudya. Sasa ni moja ya mtu ambaye mazingira ya kule aliyaona na kitu kama hicho kilimtokea, kwa ana vitu ambavyo tunaweza tukashare naye kupitia Ayo TV ambayo itakuwa ni exclusive unaipokea siku ya leo. Brother Ben Pol, mambo vipi?
Poa poa mzee, kwema?
Kwema bana, pole kwanza kwa usiku.
Da, pole na wewe pia kwa msiba wa ndugu yetu. Ndio mipango ya Mungu.
Picha ya kwanza ulipopata tukio kwamba Pancho Latino amefariki tena Mbudya akiwa amezama, ilikuja picha gani ikiwa ni mtu ambaye pia ulikuwa ni mhanga wa hicho kitu? Ilisha kutokea yani?
Kwanza hiyo unajua taarifa ya msiba ni taarifa ambayo sio taarifa nzuri. Kila mtu unapopata taarifa ya msiba lazima usheki kidogo. Halafu mimi kwa sababu nilikuwa niko kwenye mazoezi na bendi nini. Kwa hiyo wakati natumiwa zile habari, natumiwa na tweet ambayo nilitweet zamani. Naona watu wanaandika, bro unakumbuka hii, unakumbuka hii? 2015 niliwahi kuandika kuhusiana na masuala ya hisia zangu na kisiwa cha Mbudya. Umeona? Kwa hiyo nikaona hiyo, nikasema kweli ni kitu ambacho kinasikitisha na inasikitisha zaidi kwa sababu hakuna bado mazingira mazuri ya safety pale Mbudya. Usafirishaji bado ni hivyo hivyo, yani unga unga fulani. Watu wanaofanya zile biashara hawaeleweki, hawajulikani hata kama wamesajiliwa popote. Sababu nakumbuka hata sisi tulivyopataga ile ajali tulianza kuhaso kujua ujamaa alikuwa anatuendesha sisi na ile boti, kwanza anafanya kazi chini ya nani. Yaani hiyo ni haso kujua. Haya, jamaa alitoa nguo zake pale akaziacha pale akaingia mitini. Hakuna anayejua kwake, hakuna anayejua huyu jamaa na yuko amekuwa registered wapi, ofisi iko wapi. Umeona? Kwa hata zile hoteli pale zinafanya biashara hiyo ya kuchukua watu wanataka kwenda Mbudya. Zinawaita tu wale madereva, zinawapa hela. Umeona? Labda zinachukua, let's say kama anachukua kwa Ben Pol 40,000, labda anampa yule dereva 15,000 sijui au shilingi ngapi. Umeona? And then wao wenyewe hawamjui yule mtu. Au yani hakuna urasmi wowote. Ukitua pale Mbudya unalipia, kuna charges unachajiwa. Lakini hakuna mtu anakuangalia, yani hakuna safety. Umeona, kikitokea chochote hamna safety, hakuna movement yoyote kusema kwamba mtu aokolewe au uangalizi au nini, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havijawahi kubadilika mpaka unatokea msiba wa ndugu yetu Pancho. Mimi na assume kwamba hakuna kilichobadilika. Umeona? Na mimi nilirudi Mbudya kama mara mbili. Ukiacha ile nilivyotoka kwenye ile ajali, nilikuwa naogopa sana maji. Nikajaga safari moja nikaenda Zanzibar, nikavaa life jacket kwenye boti zile za abiria, nikagombezwa sana mle kwenye boti, ikabidi nivue kwa sababu ikaanza kuleta sasa kama gozigozi. Kwa hiyo nikaanza slowly slowly nikaanza kurudi tena kwenye maji, kwenye hisia za maji. Yaani ile hofu ikaanza kupotea, lakini mwanzo ilikuwa mbaya sana, nilikuwa sitaki kuyaona maji. Kwa hiyo lakini baadaye kuna rafiki zangu tena wakaja kutoka Kenya, twende Mbudya, twende Mbudya, twende Mbudya. Nikashawishika tena tukaenda, nikaenda kama mara mbili tena baada ya ile ajali. Lakini still nikawa nakuta vitu viko vile vile, yani hamna nani yoyote. It's fun kidogo kwa sababu ile feeling na nini, lakini safety first, au sio? Usalama unatakiwa uje kwanza. In case of anything pale mambo yani yanakuwa shagala bagala.
Okay. Sawa, na vitu gani ambavyo unahisi labda vingekuwepo pale vingerahisisha hiyo masuala ya usalama? Yani ingekuwa kuna mambo labda unaona hapa hapa memisi, hapa hapa memisi, ambapo kama serikali au watu wakipatilia maanani vitasaidia kuepusha vifo kama hivi.
Mimi nafikiri ni afadhali gharama za kwenda pale ziongezwe, lakini watu wawe na angalau kuna uharaka wa uokoaji. Of course inaweza ikawa ni tatizo labda la nchi nzima kwenye zinapotokea majanga na nini, mifumo ya uokoaji wa haraka bado ni changamoto kwetu, lakini pia pale tunaweza tukaweka jicho la tatu. Umeona, kwenye angalau kwenye boti kuwe kuna mwokoaji hata mmoja wawili. Umeona, hata kama ni boti ya watu 10 labda kuna watu just in case, au sio? Kwa sababu sisi imagine sisi tulivyozamaga tulikaa kama lisaa na nusu kwenye maji.
Katikati ya Mbudya mwanangu, kina kirefu kama ukuta, yani sio hata ukuta, yani ni kirefu, yani hauwezi kuimagine yani. Pale kichwa chako kiko juu ya maji, ukiangalia huku huoni vizuri, ukiangalia huku kwenye kisiwa ulikotoka huoni vizuri, yani maji makubwa kiasi hicho. So umekaa pale 1 hour and a half. Jamaa mwenyewe alikuwa anaendesha, bahati nzuri tu kwa sababu yeye alikuwa anajiokoa kimpango wake. Bahati nzuri kakutana na watu wanaenda kuvua wale, unajua wale wanaendaga kuvua wanaendaga mbali, jioni saa 12:30. Ndio kukutana nao wale wamemuokoa, sijui wamemuuliza, ndio akamwambia bwana kuna watu wengine nimewamwaga huko, ndio wale jamaa kuja kutuchukua sisi. Kwa hiyo isingekuwa wale kupita, ina maana sisi tungekaa pale pale muda wote, umeona? Na ile ilikuwa ni kama yani kama pamepimwa pale tulipoangukia sisi, kama pamepimwa huku mbali huku mbali, yani kama center tumemwagikia. So angalau kungekuwa kuna mifumo mizuri ya kuokoa, bora watu wachajiwe hela nyingi, sababu kiukweli it's fun kwenda pale Mbudya, kuna fun, kuna raha yake kidogo moyoni, au si? So bora watu wachajiwe, bora kuwe kuna restrictions fulani, waende watu wachache, lakini usalama wawe nao.
Sawa, na kuna show ilishawahi kutokea labda aidha ya kuvuka maji au ya kupanda boti ukaiahirisha kwa sababu ya uoga wa maji?
Sijai kuahirisha kusema kweli, sijai kuahirisha, lakini ndo hivyo napenda mimi life jacket yangu ambayo iliniokoa pale nayo mpaka kesho.
Acha. Ipo ndani.
Nayo.
Okay.
Kwa hiyo sehemu kama
Kwa nini unakaa nayo sasa mpaka leo? Ni kama ukumbusho fulani hivi?
nakaa nayo kama ukumbusho, kwa sababu kusema kweli maishani mwangu sijawahi kupitia experience ile.
Na ulikuwa unaona kufa kufa huku yani.
Sio naona kufa kufa, nilikuwa najua nishakufa bro, yani nilikuwa najua nishakufa, yani nimekuja baadaye kwenye outro. Yani kama ni wimbo kwenye outro nasema okay da, so da. Kwa hiyo mimi niko fresh, mimi mzima. Da, bwana, mimi mzima. Unajua yani hivyo, yani kitu ambacho nilikuwa naona kwamba ushanisoma. Kwa hiyo hivyo yani nilikuwa naona kama nani sikuficha yani. Alafu pia kuna muda fulani ambao nilikuwa pale kwenye maji, mshikaji ambaye nilikuwa naye karibu alikuja kuniambia kwamba kuna vitu nilikuwa naongea naye ambavyo havieleweki. Sasa hapo ukisikia kitu kama hicho mwenyewe kwanza nilifreeze hivyo, niambia kwamba da mwanangu, unajua ulikuwa unaniambia vitu pale havieleweki. Umeshanielewa? Kwa hiyo yeye jamaa akaniambia mimi kaa kimya usiongee. Kwa hiyo kulikuwa kuna hisia fulani ambayo ni tofauti ambayo sio ya dunia hii. Kwa hiyo siwezi kusahau hicho kitu.
Na unahisi kuna mazingira aidha ya kishirikina ama nini, yani kwamba ambavyo huwa yanatokea kwenye maji kama ninavyosikia mambo ya kwenye bahari bahari.
Kuna rafiki yangu mmoja alisema kitu kama hicho, aliniambia kitu kama hicho, lakini mi sijui sana kusema kweli upande huo, lakini yeye aliniambia, yeye alienda pale Mbudya, sawa, hakukaa hata dakika 15. Yeye anasema kwamba kuna feeling alikuwa anaona ambayo sio normal. Watu sisi tulikuwa tuna have fun, lakini aliona no way. Hii, hakuna umungu mungu hapa maeneo haya. Ushafahamu? Kwa hiyo sijui hisia zake zilikuwa zinaweza kuwa sawa kiasi gani, lakini mi sijui sana vitu vya gizani, sivijui sana. Mi naona vitu vya ambavyo vinaonekana kwa macho. Yaani vitu vya gizani sijui sana. Yaani siwezi kwenda deep sana, sijui kusema kweli.
Eti simu na wallet, yani vile kuna ulipata kile kukumbuka au baadaye ulivyo nani uliletewa labda hivi hapa au ilikuwaje?
Sitakudanganya, sawa, sitakudanganya. Mfukoni mwangu nilikuwa na simu mbili. Simu ya kwanza nimeitoa imekufa, nimeweka tupa kwenye maji ti. Yaani kwa sababu screen ilikuwa imeshaanza imesheki. Nimeitoa nimeitupa. Simu ya pili nimeitoa kisimu kidogo cha toshi na yenyewe nikaona chenga na yenyewe nikakitupa. Nikasema hata hivyo naweza nisitoke. Ushaelewa? Yaani nilifika hapo. Hata hivyo naweza nisitoke. Nikatupa na yenyewe. Kwa sababu nimetoa naomba nipige simu, naona hamna kitu, chenga, nimetupa. Sema kwenye ile nguo nilikuwa nimevaa, mfuko wa nyuma nilikuwa na funguo za gari, mfuko wa huku mwingine wa nyuma ulikuwa na hela, kibunda cha hela 10,000 10,000. Umeona? Nikasema hii jinsi siiachi kwa sababu jinsi kwa inashuka. Nikasema jinsi siiachi kwa sababu sawa hapa pagumu kutoka, lakini what if nikitoka tunarudije home, gari iko pale imepaki kule beach. Umeona? Tukitokea kwamba tumetoka, nimevua hii jeans, nataka niwe comfortable, nikae vizuri, nikitupa hii jeans, funguo za gari ziko humo. Umeona? Simu ndio hivyo zimetupwa. Na hichi kitita ikitokea nimepona nitaenda kukianika.
Kama shilingi ngapi hivi?
Siwezi kukumbuka, labda ilikuwa sijui 500,000 sijui.
Umeona? Sikumbuki, lakini kilikuwa kibunda fulani nimekiweka mfuko wa nyuma. Kwa hiyo kimeloa, lakini nikasema ikitokea nimepona, Mungu anisaidia nimepona, funguo ya gari itaturudisha home, kitita nitaenda kukitandaza tu hata kwenye mkeka chini nitakitandaza chote au kwenye carpet kitakauka, kwa sababu hela si unajua haiharibiki. So yeah. Kwa hiyo lakini kulikuwa kuna mixed feelings. Unaona kama unakufa, unasema kwamba what if nikipona, unajua? So hivyo yani.
Sawa, kwenye ule ujumbe wako ambao uliandika kuhusu aidha kiongozi akija kutokea mpaka anaweza akafariki au nini, ndio watu wanaweza wakachukulia uzito. Unaonaje? Yaani toka ulivyoandika vile na hichi kilichokuja kutokea hivi juzi, wewe unaonaje binafsi? Unahisi kwamba ulitabiri maneno, yani maneno yako kwamba yanaweza kuja yakawa kama hivyo kama yanavyoendelea kutokea?
Ujue mimi nitakwambia kitu kimoja. Sometimes tunaandika hivyo vitu au tunasema vitu kama hivyo, sio kwa maana ya kujifanya sisi manabii au kujifanya nini, ni katika namna ya kuwakumbusha tu watu ambao wanahusika kwamba yo, kuna mahali watu wanapapenda, ni kama fashion, ni kama trend, umeona, lakini hakuna safety, hakuna miundombinu mizuri ya usalama au ya uokoaji au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile tweet niliandika, mimi nilikuwa naona kwamba labda nina sauti Ben Pol nini nini, labda inaweza kuwafikia watu wakasema kwa nini huyu jamaa ameandika hivi, kwa nini huyu kijana ameandika hivi, hebu tuangalie. Ushafahamu? Sio kama nilikuwa nakuja kuona kwamba hii anakufa anafariki mtu hapa baadaye. A a, nilikuwa yani ni kama namna ya kuwakumbusha watu kwamba yo, kuna sehemu tunachukulia poa, lakini wasanii wanaenda, mastaa wanaenda, video zinaenda kushutiwa. Mimi mara ya kwanza kabla ile ajali niliwahi kwenda pale Mbudya, tulienda kushuti video na Chinbiz zamani. Hatukuvaa life jacket. Umeona, tulikuwa tuko kwenye boti, tumeenda tumeshoot, tumerudi bila kuvaa life jacket. Afu saa nyingine inaonekana kama ushamba. Kwamba wewe vipi wewe, acha uoga, unajua. Kwa hiyo kumbe mambo yanatokea.
Okay.
Umeona. Na pia hata vile vile kwenye mambo ya kuswim, unajua kule mimi sina utaalamu sana na mambo ya bahari na nini. Lakini kule nadhani kina kinabadilika badilika kwa sababu kuna muda hata ukiwa unaogelea kule Mbudya, kuna muda maji hayo hayo huko hapo hapo, maji hayo hayo yako kiunoni, saa nyingine maji hayo yako kifuani. Kwa hiyo maji yanavyoenda hivi, kina kinabadilika badilika. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu huko maji yako hapa, ndani ya sekunde 15 yako hapa. Umeona? Sijui ni mchanga unafanyaje, sijui ni nini, lakini hicho kitu nimeki experience. Maji unaona hapa, maji unaona hapa, maji unaona hapa, yani maji kina kinabadilika badilika. Kwa hiyo sasa kama mtu ume relax, umeenda mbali kidogo, unaweza ukashangaa uko sehemu haugusi chini, umeona? Alafu unajua hujatokeza. Kwa hiyo kama hujui kuogelea shida, au kama labda kuna mambo ya msuli, msuli umeshika au vipi, chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo ikitokea hata msuli umekukamata unashindwa kuswim vizuri, nani anakuokoa pale? Watu wako busy, washachukua 3,000 tatu zao zile za kiingilio, sijui 5,000 sijui shilingi ngapi, hawana time. Umeona? Kwa hiyo hivyo yani.
Sawa, moja la kumaliza kwa mtu ambaye anasikia Mbudya anatamani kwenda Mbudya, kwa mtu ambaye ameshakwenda Mbudya either atamani kurudi au anatamani kurudi, kuhusiana na experience ambayo tayari ushaipitia.
Mimi ninachowaambia watu kwamba watu kwanza watulie kwanza, wasiende Mbudya kwanza. Ushauri wangu, neno langu sio sheria, lakini watu wasiende kwanza Mbudya. Kama wanathamini usalama, kwanza watu wasiende kwanza Mbudya mpaka kuna vitu vikae sawa. Vyombo vyenyewe vya kusafirisha kutoka huku kwenda Mbudya kama vina vya kuungaunga hivi, unajua. Kwa hiyo hiyo maji yakiingia tu kidogo huko nyuma kwenye engine, engine imezima. Kwa hiyo watu wasiende Mbudya unless kama ni chombo cha uhakika, na vile vile safety first kama unaenda, life jacket za kutosha nini nini, umeona. Na vile vile pia lazima ujue kwamba in case of anything unaokokaje. Ushafahamu kama ni we mwenyewe au kama kuna namna ya kuokolewa, ujue kabisa kwamba itakuwaje na vitu kama hivyo. So hicho ndo nachoweza nikasema.
Na mimi maana umemsikia Ben Pol ametuelezea experience yake kuhusiana na safari yake ya kwenda Mbudya, alivyopata ajali, lakini pia na mtazamo wake kuhusiana na usalama uliopo kule Mbudya. Na imani kama serikali na imani kama pia Mtanzania utakuwa umepata kitu kuhusiana na kule, aidha umejifunza au umepata uelewa, ama tutegemee huenda wahusika watakuwa wamesikia ili waweze kurekebisha yale mapungufu ambayo yamekuwa kidaiwa ambayo yanasababisha aidha ajali kama hivyo au vifo na vitu vinginevyo. Hii hapa ni Ayo TV na tunaendelea kukuletea exclusive kila baada ya muda, Imuhusu star, imuhusu msanii, imuhusu mtu yoyote yule ambao unamjua kwenye hii industry au hata nje ya hii industry ambayo tunaifanyia kazi. Mimi nazungumza, naitwa Video, nyuma ya kamera naitwa Edwin TZA. Asante sana kwa kuwa na sisi. Salute.